Naam, habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, ikiwa leo ni Juni 27 mwaka 2022. Ujambo na karibu kutazama taswira ya habari, na sasa tunaanza na muhutasari.
Walimu shule za msingi kata ya Ipagala Dodoma wapongezwa. Serikali kukarabati majengo ya mahakama nchini. Katika habari za kimataifa, waasi wa ADF wawaua raia 14 mashariki ya DR Congo. Na katika habari za michezo, mashabiki wa klabu ya Yanga watetea kutembeza kombe mtaani.
Kumbuka mtazamaji, na wewe unaweza kushiriki nasi kwa maoni yako juu ya habari zetu kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, vile vile katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook kwa jina la Dodoma_TV. Naam, karibu sasa mtazamaji, hii ni taswira ya habari. Mimi ni Alfred Blahi na tuanze kuyatazama tulionayo katika taswira ya habari hii leo. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omary Juma Kipanga amewapongeza walimu wa shule za msingi ndani ya kata ya Ipagala kutokana na juhudi za ufundishaji ambazo zimewezesha shule hizo kufanya vizuri katika ufaulu kwa mwaka 2021. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Selemani Kodima.
Hayo ameyasema leo wakati wa hafla ya kukabidhi vyeti vya pongezi kwa walimu wa shule hizo, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wao katika ufaulu wa wanafunzi kwa mwaka 2021. Akizungumza, Mheshimiwa Kipanga amewatia moyo walimu hao kuendelea kuwafundisha wanafunzi vizuri ili kutengeneza taifa bora lenye wasomi.
Naenda kufundisha nikiwa najua kwamba hii elimu itakuwa ni yenye manufaa, yenye tija. Kwa hiyo mimi naomba niwatie moyo kuhakikisha kwamba tunawafundisha vijana wetu wazuri vizuri. Tunahitaji taifa bora na hakuna taifa bora duniani lisilokuwa na elimu kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi naomba nisimamie kwenye eneo hilo na nizungumze hilo kwa fasaha kabisa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka amesema matokeo mazuri kwa wanafunzi yanatokana na muunganiko wa mtoto, mzazi na mwalimu. Aidha, ametoa agizo kwa maafisa elimu wilaya kuhakikisha kila shule kabla ya kufunga wanafanya vikao vya wazazi ili kujadili baadhi ya mambo yanayohusu maendeleo ya wanafunzi.
Shule inapofungwa, nani maelekezo nayatoa hapa? Shule zote za serikali siku ya kufunga, mwezi wa saba tunafunga tarehe ngapi? 28. Kwa hiyo afisa elimu, peleka barua kwa wakuu wako wote wa shule na wenyeviti wa bodi msingi na sekondari mkoa mzima. Wewe utapeleka kwenye wilaya yako, wale ambao tumekuja nao wapeleke kwenye wilaya za wenzako. Siku ya kufunga shule ndio kikao cha wazazi hapo shuleni. Kila shule hapa kwenye mkoa mnakaa hivi mnajadili elimu yenu. Mbona watu wazazi wanasafiri kwenda Martin Luther? Mbona wanaenda Ignatius? Mbona wanaenda Shangjai? Kwa nini sisi shule zetu wazazi hawaji? Alafu tunataka matokeo mazuri. Matokeo mazuri ni ya mwanafunzi, mzazi na mtoto. Mzazi, mwalimu na mtoto.
Naye mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema ni aibu kuona mkoa wa Dodoma unakuwa kitovu cha watu kutafuta wafanyakazi wa ndani.
Hongereni sana kwa kufanya vizuri, mnashika vizuri mnaofundishwa, endeleeni hivyo hivyo. Tunataka kujenga heshima ya mkoa wa Dodoma kupitia elimu. Tumechoka watoto wetu kwenda kufanya kazi za ndani kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Zamani watu walikuwa wakitafuta mfanyakazi, simu ya kwanza inapigwa Dodoma, ya pili Iringa. Hatutaki sasa.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ipagala Doto Gombo amesema katika kuhakikisha wanafanikiwa katika elimu waliamua kuwa na ushirikiano na kuthamini mchango wa walimu ambao umekuwa chachu ya mafanikio.
Wamefanya vizuri katika maeneo mengi. Wamefanya vizuri katika mitihani ya moko, yani ya utamilifu kwa wilaya na kwa mkoa kwa mwaka jana 2021, lakini pia wamefanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kwa darasa la 4 na la 7 na pia kwa kidato cha pili na cha 4.
Hafla ya kuwapongeza walimu baada ya kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa imefanyika leo katika shule ya mfano ya Mtemi Mazengo iliyopo kata ya Ipagala, ambapo walimu kutoka shule za kata ya Ipagala walikabidhiwa vyeti vya pongezi kwa kazi kubwa waliyofanya mwaka 2021 kwa ufaulu wa kipekee. Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.